Mnaisha. Mnakutana na timu vibonde vibonde vidogo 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 vidogo, ila mkikutana na wakubwa katika, yani hivi tumwambia kabisa hii ni timu ambayo tunacheza na kina Raja Wydad, sio kucheza timu sijui nani hawa Matipi Mazembe sijui nani hawa, unajisifia. Hujakutana na mtu, wewe ndio ukakutana na mtu. Asitaka kupata sijui matokeo kwa Yanga. Yanga alikuwa anacheza kiuchawi. Ila leo hiyo surprise tulofanya leo hawakuamini. Walipoona kikosi kinaingia mashabiki wa Yanga walilipuka. Sijui nadhani uliwaona.
Ndio.
Kuona kipa Salim, kuona pale Kanuti hayupo Erasto wakafurahia sana. Kumbe ile tumewafanyia kwamba nyinyi sisi hata tukiweka kikosi kipa kama Ngungu au try again kipa akae try again.
Ndio.
Yanga hawezi kushinda kupiga hata shuti. Leo umemwona Mayele, Mayele kumbe sio mchezaji. Mayele ni bondia. Anataka kupigana na Mzamiru. Kwa hiyo tunamwambia Mo Green aanzishe ulingo 77 pale, amchukue Mayele na mtoto wa Morogoro Mzamiru, waende pale 77 watule, sisi tukashabikie kupigana kwake, kama anamweza mtoto kweli mtoto Mzamiru akapigana naye pale, tuone kama kweli yeye mpiganaji. Sio mchezaji sasa, kumbe ni mpiganaji. Na furaha kabisa. Yaani nilipoona lile goli la kwanza limeingia nikajua na hii mvua ilivyoonyesha. Mimi nilipoona mvua imenyesha tu nikasema Mungu ni wetu leo. Nilipoona tu ndui, nimeona Mungu wetu. Unaona mashabiki wa Yanga kwanza walinywea. Walipoona lile goli linaingia wakazubazuba, tukapiga tena kidude cha pili, wakawa wanakuja tu ovyo. Leo hii ndio sikuamini. Leo unamtoa Bangala. Hivi ushawahi kuona wapi Bangala anatoka? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, ushaona wapi Bangala anatoka?
Nimeona leo.
Sasa ndio ujue kabisa Mzamiru ni Mtanzania, haimbwi. Wanamwimba oh Aucho, Bangala, sijui nani. Leo Mzamiru peke kawadhibiti wote. Na babu tu. Babu anachukua mpira kama hataki. Anagusa na mpira na Chama kaa pale, Chama anakaa, anachukua na dribble anafanya. Kibu Dennis ndo akamwambia kwamba mimi hapa ndo lasta, hakuna lasta asiyejua mpira mjomba mama. Hakuna lasta asiyejua mpira. Lile shuti sijui mpira kama umerudi, nasikia sasa hivi mpira upo Kilimahewa kwa hadi sasa hivi Tanzania hujarudi mpira bado. Kumbe Diarra naye angeomba tu nafasi acheze namba 5, kumbe sio kipa, kumbe ni namba 5. Maana anaenda kucheza mbele sasa, hajulikani namba yake namba gani. Kumbuka hiyo mechi tulimwekaga Junior, nadhani wengi wanaikumbuka, tulimweka Junior, mtoto mdogo tu Peter Manyika, akawasumbua na wakushinda Yanga. Leo tumerudia tena kuambia nyinyi bado wadogo, tumwangalie Aziz Ki. Aziz Ki kapiga mashuti na mishipa yake ile kama filigisi ya mayai sijui wapi. Kapiga Mayele anajaribu kupiga, mwisho wa siku akaona bora tuanze kufanya nini, kuanza kupigana. Wakamuingiza hiyo mbio kama kuku, Tuisila Kisinda sijui. Anakimbia kama kuku, hata eleweke anakimbilia wapi, anakutana na Shabana. Siku hizi Tuisila watu washamjulia, mpira hamna, anategemea mbio. Yeye akikimbia watu wanataka kumkaba kwenye njia, analala chini, wanachukua mpira, watu wewe Yanga wameliwa, hamna Morrison. Morrison anaweka nywele kama askari sijui wa wapi. Huyu leo mimi bwana nilichokifurahi mimi Mayele kupiga shuti, kapiga shuti hili moja tu tena kipa, unaona alipopiga shuti kipa kadaka katumbo kafanya mbu, hapo kamwambia njoo. Njoo, kadaga mpam, kaambia wewe hamna kitu, mimi mtoto mdogo bado na bado. Kama uonesha kandoi ikakuzilisha kwamba wewe Diarra ni mdogo. Mtoto kandoka na clean sheet hapo. Diarra kandoka na clean sheet.
Ametunguliwa.
Katunguliwa tena mbili kwa aibu. Goli la tatu lazima ndo kaokoa, akaona hii ni aibu. Ile ni goli ujue. Ndio leo una morali kubwa kwenda kukutana na Wydad. Wydad wakae wajipange, hii sio Yanga au kama wangecheza na Yanga Wydad hapa ningesema Yanga angekuwa hata 10 7 kwa sababu Yanga jana hamna kitu. Kwenye mpira mashindano hii mashindano makubwa, sisi tupo kwenye mashindano makubwa, hatupo kwenye mashindano madogo. Ukiwa mtu kwenye mashindano makubwa na ukicheza na mtu kwenye mashindano madogo utamdhibiti. Lakini tunaambia Wydad waje kwa uangalifu, wasije kusema do Simba alipofanya Raja Casablanca alipotufanya hapa akajua ndo yale yale. Hii tumebadilika, tushawajua na tunabadilika, na watakuja hapa watakula za kutosha, nao wataondoka. Najua Yanga waandae tu kuwapokea, watakuja kuwapokea. Wydad watajifanya Wydad ili kupoza machungu, watakuja.